Tafadhali naomba nimkaribishe mwajiri wa Irene na salamu za rambirambi. Bishop Dr. Mwasota, utajiandaa kwa niaba ya maaskofu wote. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu yu mwema Amen.
wakati wote.
Kwa majina anaitwa Otieno Igogo, ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni aliyokuwa akifanya kazi marehemu Irene. Kwetu wafanyakazi wenzake tumempoteza jembe. Alikuwa mtoto mwenye heshima, anayejituma, binti ambaye kati ya waajiriwa ambao nimekuwa nao kwenye kampuni zetu, ambayo sasa hivi na miaka 38 nikiziendesha na wafanyakazi 680, kama ningetoa cheti cha mfanyakazi bora ningempa. Siku ya mwisho Irene, marehemu Irene alikuwa ofisini, na kama kawaida ni binti ambaye alikuwa ni mcheshi, anachanganyika na watu, vijana wenzake, wanaongea. Kwa taarifa nilizopewa na vijana wenzake, kabla hajaondoka saa 11 jioni kurudi nyumbani, alitoa kibwagizo ambayo huenda ikawa ndio ilikuwa kuaga kwake. Alisema, namtafuta mchumba kunioa ili nizae kabla sijafa. Na kweli kesho yake asubuhi sana nikapigiwa simu na Doris akilia akiniambia, Uncle Igogo, Irene hayupo nasi tena duniani. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ningeomba tu kwa uchache niwainue wafanyakazi wenzetu tuliowahi kuja hapa ili tuweze kusalimia viongozi wenzangu. Asanteni sana. Wengine wako kule, na namuona Mama Igogo yuko pale kwenye kilemba ya njano. Tunaamini katika Kristo. Shemeji yangu Mama Irene, nikupongeze, unajua kulea watoto. Malezi yako yana mkono wa Mungu, na uzidi kubarikiwa. Asanteni sana.